Dr. Mo, kesho mko na Fountain Gate FC katika uwanja wake wa nyumbani, uwanja wa Tanzanite Kwaraa, uwanja ambao kwa Fountain si rahisi sana kupoteza mchezo. Mmejipangaje?
Tumejipanga vizuri sana sana. Ukiangalia bado tuko kwenye ile ukanda wa ushindani, tupo kwenye hali ya ushindani. Tumetoka dhidi ya kupata alama tatu dhidi ya Tabora United. Tunaelekea kesho Manyara, tutakuwa pale kwenye uwanja wa Kwaraa. Ni mechi ngumu kulingana na aina ya timu tunakwenda kukutana nao. Fountain sio wachovu, timu nzuri so far iko nafasi ya sita ikiwa na alama 20 katika mchezo 16 ambayo imecheza. Ukiangalia mara mwisho wamepoteza kwa margin kubwa magoli pale kwenye uwanja wake wa nyumbani. Sisi tuna imani tunakwenda kukutana na timu bora, lakini ubora sisi ambao tunao na namna ambavyo tumejipanga, tumejiandaa, inshallah tutaondoka na alama tatu. Kikosi kimeingia leo asubuhi majira ya saa 5 pale kwenye uwanja pale mkoa wa Manyara, kimepokelewa na wanachama na mashabiki wa klabu ya Simba wa mkoa wa Manyara, Arusha, Moshi, Singida pamoja na viunga vya jirani, wote wamekuwa pale kupokea timu. Nichukue nafasi hii kuwashukuru wanachama wa klabu ya Simba kwa mapenzi yao makubwa na mashabiki ambao wamepokea timu yetu na iko na mikono salama. Hivi tunavyozungumzia timu iko hotelini na leo jioni imetrain mara ya mwisho kwenye uwanja wa mchezo ambao utachezeka kesho, na kila kitu kiko sawa, kikosi kiko sawa, hatuna majeraha, hatuna majeruhi yoyote na timu iko tayari kwa mapambano. Mwalimu Fadlu Davids amewapa heshima yao Fountain Gate, amesema ni timu nzuri, ni timu bora, pamoja na kwamba tulifunga mwanzoni mwa msimu wa ligi wakati tunaanza kwa bao tatu zilikuwa bao nne kama nakumbuka pale uwanja wa KMC, lakini haitufanyi tuingie tupate kiburi cha kuingia kifua mbele kwamba sisi ni wakubwa kushinda Fountain na tutapata matokeo kirahisi. Hapana, tutaenda kwa discipline yote, tahadhari zote ambazo zinatakiwa kuchukuliwa tutazichukua kuhakikisha kwamba tunapata alama tatu ambazo zitaturejesha kileleni baada ya leo kutolewa kileleni na mpinzani wetu mkubwa Yanga Africa. Nakumbuka ligi ni marathon na kumbuka natufuatia tuna tofauti ya maji ya alama moja. Kwa hiyo Alama mbili.
Alama mbili Mo.
Kwa hiyo tukiregea tu kidogo hapo itakuwa ni shida. Kwa hiyo kikubwa tunazihitaji alama tatu za udi na ubani pale uwanja wa Kwaraa kesho Tanzanite Manyara.
Unavyosema kwamba ni mchezo ambao mnauheshimu, mara nyingi si kauli zenu sana, especially mashabiki, kwa sababu mara nyingi mnajua kabisa timu yenu mnaiamini, ni kwamba mnaihofia Fountain Gate FC.
Hatuihofii, tunawaheshimu kwa sababu mpira wa miguu una heshima yake. Mpira wa miguu unapaswa kuheshimiwa. Hakunaga timu nyepesi kwenye mpira wa miguu. Na ndio maana unaona Ken Gold au unazungumzia Coastal Union tunao draw 2-2, maana yake hakuna timu ngumu, timu nyepesi kwenye NBC Premier League. Vilabu vyote 16 ni vizuri, ila klabu kinatofautiana kati ya klabu kimoja na klabu kingine, na hasa hivi vilabu vidogo vinavyokuwa nyumbani kwao huwa kuna kitu nataka kuonesha upinzani. Kwa hiyo tunakuwa na tahadhari zote, tunajua mechi itakuwa ngumu, ila tutaondoka na matokeo mazuri ya ushindi.
Okay. Msemaji wao amesema kwamba ni zamu yao sasa kuweza kuanza kutengeneza ndoto zao walizokuwa nazo wakati wanaanza ligi, maana yake wapate ushindi dhidi ya Simba Sports mnyama.
Msemaji wao Issa Liponda, Issa Mbuzi ni familia yangu ile, unajua jamaa yangu, mshikaji wangu, rafiki yangu, ndugu yangu. Kwa hiyo ni sehemu ya majukumu yake ya kazi, lazima azungumze hivyo. Hawezi kuwaaminisha wanababati kwamba wanakwenda kufungwa. Lazima atawaaminisha mashabiki wa Fountain Gate Babati ili wajitokeza kwa wingi ili waweze kuja kuona mchezo, ingawa wanajua moyoni mwao kwamba Simba ni timu kubwa Afrika, Simba ni timu kubwa Tanzania, na hii mechi sio ngumu, ni sio mechi nyepesi, ni mechi ngumu, na wanajua kabisa wanakwenda kupoteza.
Kwa namna ambavyo umeiangalia timu yako, unahisi ushindi kesho unaweza ukatokea kwenye miguu ya nani?
Akesha Teba na score, lakini Fabrice Luamba Ngoma anaweza kafunga, Jean Charles Ahoua na goli, lakini namuona Kibu Denis anaweza pia kesho kafunga. Kwa hiyo kesho tuna magoli matatu plus.
Matatu plus ambayo yanaweza kutoka kwenye miguu ya wachezaji hao wanne. Kocha Fadlu amekuwa hatabiriki sana especially kwenye eneo la kiungo cha ukabaji au kiungo cha kati kwa ujumla. Kuna wakati anaondoka na Fabrice Luamba Ngoma pamoja na Okejepha, kuna wakati Ngoma na Yusuf Kagoma, kuna wakati Ngoma labda pengine na Mavambo. Kesho unadhani nani ambao wanaweza kawa holding wawili pale?
Fabrice Luamba Ngoma pamoja na mtoto wa Kigoma Yusufu Ari Kagoma.
Aliumia mechi iliyopita, kwa amepona?
Yuko vizuri, sijaona statement yote kwamba ana majeraha, na niwaambie tu ukienda Google sasa hivi ukiandika definition of typical defensive midfielder, Google sasa unakuletea picha Kagoma.
Yusuf Kagoma. Kwa nini?
Si ndio maana ya halisi ya kiungo mkabaji. Yaani ukienda kuulizia maana ya kiungo mkabaji pale Google, ukiandika kwa Kiswahili maana ya kiungo mkabaji, ukabonyeza Google pale, ika search engine, wanakuletea picha ya Yusuf Kagoma.
Ukiandika kwa Kiingereza definition of defensive midfielder, Google pia inakuletea.
Yusuf Kagoma.
Ukisema ukiulizia pia kwa Kiha unaona nzuri, maana Yusuf Kagoma anakuletea pale. Unaona nzuri.
Ni kwa sababu pengine ya ubora wake. Huyu Yusuf Kagoma kuna namna ambavyo amemficha Dibla Fernandes Mavambo.
Yusuf Kagoma hatari kaka, yule jamaa hatari, ananusa hatari sana. Yaani ukisikia kiungo mkabaji ni Yusufu Ali Kagoma. Namna ambavyo ananusa hatari kwenye zoni yake, namna ambavyo anaifanya eneo la box la ulinzi la Simba kuwa huru, kuwa salama dhidi ya opponent. Very fantastic. Yusuf Ali Kagoma, very moja, yani bonge moja ya defensive midfielder. Intactness, compactness kwenye eneo la katikati, no space ya mtu kupitisha mpira, hasa kwenye transition. Wapinzani wanakuwa wanaona mazingira magumu ya kupitisha mpira kwenye eneo la katikati, kwenye mid area. Option kubwa inakuwa maeneo ya kushoto na kulia. Kwa Yusufu hakuna namna hiyo. Yusufu ni hatari, ni bonge moja la blocker. Kuzuia mipira ndio siseme, mipira ya juu, aerial balls ku clear, very fantastic. Ni mtu ambaye ana height, futi yake 6.1 inamnufaisha. Unaona vizuri? Ni mtu ambaye anajua matumizi sahihi ya kiungo namba 6 ambayo ndio uti wa mgongo wa timu, Yusuf Ali Kagoma. Yaani ni bonge moja ya mchezaji ambaye ukiwa naye unatamani kumuona kila wakati akicheza. Anapiga pasi ambazo zinafika kwa wakati, anatengeneza nafasi, anapiga pasi, accurate pass. Mchezaji ambaye timu ikikabwa haraka anarudi kwenye eneo lake, anazuia, ananusa. Yusuf hata ukimzungumzia Yusuf Kagoma unaweza kumzungumzia leo mpaka mwaka 2030 wakati Mama Samia anakabidhi kijiti kwa mtu mwingine.
Kibu Denis ameonekana kuna ofa imefika kutoka USM Alger na Simba mmeikataa ofa. Kwa nini mnakuwa na roho mbaya kwa Kibu akitaka kuondoka?
Kibu tunataka atupe kombe la Afrika la CAF kwanza, alafu pia la shirikisho, alafu mwakani atupa kombe la CAF Champions League Kibu Denis. Kwa hiyo tuna wachezaji ambao tunawahold, lengo mazumuni kuchukua kombe haya. Mwaka kesho, mwaka huu inshallah Simba atacheza Super Cup, mechi ya Super Cup akiwa ni mshindi wa kombe la shirikisho barani Afrika mwaka huu. Ama maneno yangu ya hifadhi, utakuja kusema uramaa Dr. Mohamed Hamis alizungumza. Simba Sports Club mwaka huu inachukua kombe la shirikisho barani Afrika, inachukua. Na mwaka huu itacheza fainali ya Super Cup na itachukua Super Cup. Na itasogea kutoka kwenye viwango vya FIFA vya CAF, timu namba 7 barani Afrika kwa ubora mpaka timu namba 3 mpaka namba 2 kwa ubora baada ya kuchukua makombe mawili. Mwaka kesho Simba itachukua ubingwa wa CAF Champions League. Alafu baadaye ndio tutakuwa tuko tayari kumuuza Ateba, tutakuwa tuko tayari kumuuza Kibu Denis na wengineo wote ambao watataka kuuzika watauzwa.
Kwa hiyo mmejipanga kuwashikilia kwa kiwango chochote cha fedha ambacho ofa zitakuja.
Kabisa tuko tayari.
Mlijifunza kwa Miquissone nini?
Kabisa tujifunza pakubwa kwa Miquissone. Timu kubwa, ili uweze kumpita timu kubwa lazima uweze kuwazuia wachezaji wako ambao ni potential players ndani ya kikosi chako. Yes.